Simama hapo hapo. Kuanzia leo sitaki kukuona unakanyaga hapa. Sitaki kukumbuka chochote nilichokifanya mimi na wewe. Uchafu wote tuliofanya naomba usahau. Kuanzia kesho nitakuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sitaki kuzinizini ovyo na wewe. Mambo ya klabu, mambo ya baa sitaki. Nimeongea kwa herufi kubwa. Sitaki. Mpaka hapo utakapofanikisha kunioa. Usiniangalie. Sitaki kukuona hapa. Narudia tena Billy, sitaki kukuona unakanyaga hapa. Ondoka. Ondoka!
Kuna safari moja alikuwepo baharia mmoja na wanafunzi watatu. Walikuwa kwenye safari ya meli. Wameenda bwana na safari yao ya meli we, wameenda. Badala ya kusafiri kwa muda mrefu, wanafunzi wakamuuliza baharia. Baharia, baharia akaitika, naam mwenye elimu. Unajua kitu fulani? Baharia akasema, mimi sijui. Aya, sawa, wakaenda nda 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 nda. Wakafika mbele kidogo ya safari. Wakamuuliza tena, baharia, akaitika tena, naam mwenye elimu, unajua kitu fulani? Ah, mimi sijui. Wakamwambia basi utakuwa umefeli kwa 50% katika maisha yako. Umeona? Wakasogea, wakasogea, wakasogea. Wanafunzi wakamuuliza tena, baharia, unajua kitu fulani? Akasema sijui wenye elimu. Akamwambia tena, yani utakuwa umefeli sana kwa 50% katika maisha yako. Safari ikaenda, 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 ikaenda. Sasa kile chombo kikawa kama kinataka kuzama hivi, mawimbi yanapiga nini kama kinataka kuzama. Baharia akawauliza, wenye elimu, naam baharia, mnaweza kuogelea? Hatujui baharia. Akasema basi nyinyi mtakuwa mmefeli kwa 100%, maana sasa hivi chombo kinaelekea kuzama na lazima sisi hapa tuogelee ili tupone. Kwa hiyo sasa hii hadithi inatufundisha kwamba sisi tunatakiwa tusome sana na tunasoma sana elimu ya tunasoma Qur'ani kidogo na elimu ya pembeni kidogo unachukua, kwa sababu huwezi jua itatumika wakati gani kusaidia. Sawa. Kwa mama huo unasoma kidogo huku elimu ya dini na huku kwingine unachukua kidogo ili kusudi ziweze kukusaidia. Na nafikiri Mungu.
Nimeipata. Hii hapa ni Bilali.
Hata huku pia ameandika Bilali.
Yaani Bilali huyu ndo anayepiga azana.
Samahani.
Samahani nini? Billy, hebu muepushe shetani basi. Mara ngapi nakwambia kuhusu swala la kuja hapa? Mimi nimefunga Billy, nipo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimefunga Billy, unaniharibia somo yangu. Unajua nikikuona nahisi kichefuchefu. Nahisi uchafu ambao sijui una usafishaje. Sitaki uje hapa, sitaki uje hapa.
Yaani naomba nirudie tena samahani. Hivi yani kama kweli una nia mimi nije kukuoa na unamaanisha, sasa mimi nawezaje kukuoa kama sijajifunza chochote kuhusu upande wenu? Mimi pia nahitaji nijifunze, siwezi nikakuwa kama sina elimu ya upande wenu. Basi unasema hutaki kuniona nitakuharibia somo zako. Kama sijajifunza nitazidi tu kukuharibia, nitaendelea kukuharibia. Ila kama ningepata elimu na mimi ya upande wenu ningejifunza, ningejua nini nifanye na nini nisifanye. Yaani ipo hivi, mimi nahitaji kujifunza kivyo vyote vile. Nataka kujua Qur'an.
Huyu kijana anaonekana anataka kuijua dini. Kwani yeye ni dini gani?
Mama, hebu achana na hayo mambo bwana.
Usinifiche, nimesikia kila kitu nilivyokuwa kule ndani. Kwa hiyo haina maana ya kunificha.
Mama, hebu achana na hayo mambo bwana.